Ninaweza kukariri andiko, ninaweza kuwa na andiko ambaye limeandikwa ndani ya moyo wangu, ambaye sina tashwishi, jambo hilo limeandikwa ndani ya moyo wangu. Maana hilo ni jambo ambalo linaweza kukusaidia kwa muda mwingi na likakukwamua katika mambo mengi. The great question we have to face is not, can I memorize a scripture, but do I want to memorize it? If our desire to do it is strong enough, we will surely succeed. Tamanio letu la kukariri andiko kama liko na nguvu na uwezo, tunaweza kufaulu katika jambo hilo na tunaweza kujikuta tuko mbele. Why should a Christian be interested in committing Bible portions to memory? There are many reasons, but there are just few. It is a sacred deposit for time and eternity. Any Bible knowledge you gain down here will go with you into heaven. Many other forms of learning will be quite useless in heaven. But the word of the Lord endureth forever. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna kitu kilicho kizuri kama kuwa na uwezo wa kumemorize andiko. Hakuna kitu kilicho kizuri kama kuwa na tabia ya kumemorize maandiko na unadumu katika andiko. Kwa hiyo kuanzia leo ninakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, uwe hakika unaweza kukariri andiko. Kuna andiko ambayo unaweza kulikariri ndani ya moyo wako bila kubahatisha, bila tashwishi. Kuna uwezekano wa kuwa wewe hautaweza kuondoshwa katika mambo mengi. Twende waraka wa Petero wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Petero, waraka wa kwanza wa Petero. Twende mlango wa kwanza na mstari wa 25. Hebu sikiliza andiko hilo. Kuna hatari ya mtu kutokuwa na nafasi ya kukariri andiko. Waraka wa kwanza wa Petero. Waraka wa kwanza wa Petero mlango wa kwanza na mstari wa 25. Biblia inasema hivi: mbali neno la Bwana udumu hata milele, udumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile njema lililohubiriwa kwenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna kitu kizuri kama kuelewa ama kufikia kiwango cha kulikariri neno la Bwana katika moyo wako bila hata kubahatisha, na kuwa na uhakika hilo neno unalo moyoni, hilo neno hivyo ndivyo linavyosema. Hata ukiangalia wakati wa Yesu alipokuwa akikabiliana na shetani katika majaribu yale, pale hakukuwa na nafasi ya kufungua. Yesu alikuwa anamwambia imeandikwa. Yesu alikuwa anamwambia imeandikwa. Swali inakuja, anamwambia imeandikwa. Maana hilo neno la Mungu likiwa limeandikwa ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu na ndani ya mioyo yetu, ndipo utakapoona faida ya kuweka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Biblia inasema hilo neno la Mungu, neno hilo linadumu milele, na neno hilo ni neno lile njema lililohubiriwa kwetu. Tulipokuwa hatujaokoka, neno hilo njema lilihubiriwa kwetu, lilihubiriwa kwako, na tunakutananga kanisani, ama ukiwa pale nyumbani kwako una tabia ya kuchukua chuo cha kuimba nyimbo na unaimba, maana kuna neno njema lililohubiriwa ndani ya moyo wako na ukalishika nalo linadumu. Na ndiposa unaona neno la Mungu kuna umuhimu wa kulikariri. Namba 2, ni msaada Kuishi katika maisha matakatifu. Daudi ama David katika kitabu cha Zaburi alisema, thy word have I hidden. Thy word have I hidden. Kitu ambacho umekificha huwa unajua umekificha wapi, na huwa unajua ni kitu cha aina gani. Hakuna mtu anayeweza sema kuna kitu changu nimeficha, na ukiulizwa na watu ni kitu gani akose kueleza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu fungua kitabu hicho cha Zaburi, fungua kitabu cha Zaburi 119. Haya ni maandiko ambayo unayasoma, lakini Daudi vile alivyoyatumia maandiko haya na vile Mungu anavyotaka kutusaidia tuwe tunaelewa umuhimu wa kulitafakari neno lake ndani ya mioyo yake ni tofauti na vile dunia inavyotaka. Zaburi namba 119. I have hidden. Here the Bible says, I have hidden. The Bishop says, thy word have I hidden in my heart, that I may not sin against thee. Wapendwa wangu, kumemorize ama kulitafakari neno la Mungu katika ulimwengu wa sasa ni jambo ambalo linaweza kupatia mileage na ni jambo ambalo linaweza kusaidia ukaona mwangaza katika giza. Kuna kipindi cha Pius Mbilu kilikuwa kinaitwa Kuna Nuru Gizani. Neno lile umelificha ndani ya moyo wako, neno lile ambalo tumelificha ndani ya mioyo yetu, utakubaliana na mimi, that is the only word I and you can memorize. Kwa sababu huwezi kumemorize kitu ambacho haujui. Una memorize kitu ambacho unakijua. Kwa mfano hapo Daudi anasema, thy word have I hidden in my heart, that I may not sin against you. Wapendwa wangu, kuanzia leo Mungu akuinue kiwango ili iwe unaweza kumemorize, unaweza kutafakari neno la Mungu katika moyo wako, na uwe kama Daudi, na sababu ya kulificha neno hilo, sababu ya kulimemorize neno hilo, labda ni wakati gani, ama labda ni wakati umekuwa caught up unaware. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo umuhimu wa kulitafakari neno la Mungu, memorizing the word of God, it is a deposit. Hakuna mtu katika ulimwengu huu anayeweza kuwa na account yake katika commercial bank, katika benki ya Absa, katika benki ya Cooperative bila kujua ako na pesa gani. Na hata kama labda kuna mtu ambaye amedeposit pesa hapo bila kukuelezea, hata ukiwa katika nyumba unaweza kurequest, hata kwa simu yako ya rununu unaweza kusema, ai, sijui kama nizo na hizo pesa, lakini wacha niangalie kwa simu yangu kama niko na balance ya kiasi gani. So Daudi anasema, thy word have I hidden. Mungu atujalie tuone umuhimu wa kulificha neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Na there is no way unaweza kuficha kitu ambacho huwezi ukakisimulia. Kile kitu ambacho umeficha, iwe ni katika nyumba yako, unaweza tuma mtu mwambie nenda pale nyumbani, ingia katika bedroom yangu, chukua hapo chini ya kitanda kuna bahasha nimeweka hapo, na nimeweka 20,000. Hizo 20,000 wacha, manake kuna 1,000 ambaye ni ya 500 mbili, chukua 500 ujiseti na ile mama, manake unajua umeficha wapi. Daudi anasema, thy word have I hidden in my heart, that I may not sin against you. So tutakubaliana pamoja, kile kitu ambayo umeficha, you can always memorize it. Kitu ambacho umekificha, you can always tell it out. Kitu chochote ambayo umekificha unaweza kukileta katika hali ya kuonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kuna umuhimu wa kujifundisha kumemorize scripture. Kuna hatari ya kuwa hakuna neno la Mungu hata moja ambaye umesikia limeandikwa kama vile unaandikanga na wino katika karatasi fulani, unaandika maneno ya kuonekana na unaweza kuyasoma, maana wewe ndio umeandika.
Hakuna kitu kilicho cha muhimu kama unapotembea, unapolala, unapoamka, kuwa una uhakika 100 juu ya 100 kuna kitu ambacho umeficha ndani ya moyo wako, na si kitu kibaya, ni kitu kizuri. Hatari inayoweza kupata mtu ni wale watu ambao wanaficha mambo ya siri ndani ya mioyo yao, wanaficha mambo maovu ndani ya mioyo yao. Lakini huyu mtumishi wa Mungu alisema, thy word have I hid in my heart that I may not sin against. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa Kiswahili inasema hivi, kwa Kiswahili pia Biblia yangu, hebu sikilize tafsiri yake, kwa sababu ninakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu huwe unaweza kulitafakari neno la Mungu. You can memorize the word of God. Maana hata huyu Yesu ambaye ametuokoa, kuna mahala alisaidika sana akiwa na tabia hiyo ya kulikariri neno la Mungu katika moyo wake. Asifiwe mwana wa Mungu.
Amen.
Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu, hebu elewa lugha hiyo. Moyoni mwangu ni tofauti na mioyoni mwetu. Moyoni mwangu nimeliweka neno la Mungu. Kiswahili tafsiri yake ni Abidi Shalom. Lakini Kizungu, wale ambao wamesoma katika hizo tafsiri tatu, nasema thy word have I hidden. Kuna tofauti ya kuweka na kuficha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayo maneno mawili David nafikiri maneno tofauti, kuliweka na kulificha. Do we have a difference there? Neno lako nimelificha ndani ya moyo wangu, na kile inasema neno lako nimeliweka ndani ya moyo wangu, that I may not sin against you. Lakini watu wengi wanaliweka neno la Mungu ndani ya mioyo yao kwa njia kuitumia kwa njia isiyofaa. Watu wengine wanaweka ndani ya neno la Mungu wanaitumia kwa njia isiyofaa. Lakini Daudi anasema neno lako nimeliweka neno lako ndani ya moyo wangu, kusudi na lengo ni kwamba nisije nikakutenda dhambi. Kuanzia leo, ukitaka kufaulu kokote, any success ambaye utakutana nayo ni kwa sababu kuna kitu ambaye umeficha ndani ya moyo wako, kitu chema ambaye neno la Mungu, na unaweza kukitumia kikaleta ubora katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.